Umetoka Moshi Arusha, lakini sasa hivi tunapozungumza tuko Babati.
Ndio. Yeah.
Safari hii ilikuwaje mpaka hapa ambapo tulipo?
Yes. Kama nilivyosema pale, safari ya kuja Babati ilianzia huko Moshi tukaja Arusha.
Yes.
Ni haya masuala ya kazi.
Mm-hmm.
Nilivyokwenda kwenye shule nyingine ya pili, nikafanya kazi, nikasoma chuo, nikaacha chuo kwa sababu niona sipati hela, sipati muda wa kujitangaza kufanya zile kazi. Kwa sababu kidogo watu wengine walikuwa wameshaanza kunielewa elewa.
No.
Unakuta mtu amekupigia simu, bwana nataka kitu fulani, watu unajua watu wanataka kazi zao ziende haraka haraka kidogo. Kwa hiyo wewe muda mwingi uko kazini. Umeelewa? Na ukiwa kazini lazima ufocus na kazi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ikafika wakati nikaona hii kazi mimi naacha kabisa. Nikataka kuacha mara ya kwanza ikashindikana. Yaani nimeandika barua ile, nimemtumia bosi usiku kwenye email.
Mm.
Tumeamka asubuhi, nienda najua labda atasema nimeipokea basi na nini na nini, kama kuna mokotako tumalizane na nini.
Yeah.
Akaita kikao pale. Akawaambia watu wengine, akaita kikao. Alafu pale kwenye hiyo shule nyingine mimi ndo nilikuwa mwanaume peke yangu, hiyo daycare hiyo.
Okay.
Unaona, mimi ndo nilikuwa mwanaume peke yangu kwenye staff ambao wanahudumia watoto moja kwa moja kama walimu. Unaona, wengine wote walikuwa wanawake. Alafu watoto ambao tulikuwa tunadili nao pale ni kuanzia mwaka 1.5 mpaka miaka 5.
Mm.
Wakitoka pale ndo wanaenda kwenye shule zingine kama ISM, ziko Arusha, Braeburn zile, unaona, St.
Mm.
Constantine zile, watoto wanaenda kule.
Mm-hmm.
Kwa hiyo sisi tuna rise. Kwa hiyo mimi nilivyoenda mara ya kwanza wakanipa watoto wa miaka 5 kama assistant teacher. Kuna mwingine ambaye yuko pale lakini mimi nakuwa namsaidia kwa ajili ya kujifunza taratibu zao pia. Baadaye nikafanya vizuri pale, wakanishusha chini mwaka 1.5. Mayanki wadogo kabisa, yani watoto. Kwa hiyo masuala ya kuvalisha diaper, fanya nini, unyama sana.
Yeah. Oh yeah.
Lakini lengo mimi najua hii kazi naifanya ni kwa muda, ni kuna mahali nakwenda. Hizi ni hela. Kosa kwenye kufanya kule ndo nikaa nimefanya vizuri zaidi yani. Kwa hiyo ile nimeandika barua ya kuacha kazi asubuhi nimefika kazini kikaitwa kikao pale, kumbe ashawaambia staff wengine wote. Kwa hiyo kila mtu akawa ananishawishi, anambia, "Ji, angalia hawa watoto jinsi ambavyo wanakupenda." Na hivi tunavyozungumza hivyo watoto wamekuja, unajua zile yani wakikuona wanafurahi, unaona?
Mm. Yeah.
Angalia watoto hizi roho unaziachaje hizi?
Yeah.
Hawa watoto utawaachaje? Kweli sawa, sisi tumekubali, hamna shida, lakini hebu fikiria kuwa binadamu. Hawa watoto jinsi ambavyo wanakupenda, usipokuwepo jinsi inavyokuwa. Na ni kweli kwa nyakati nyingine ukiwa upo kwa kweli ni vilio na nini, nafikiri ilikuwa ni hivyo. Sasa hiyo ikashindikana. Nikaenda kufanya kazi mwanangu. Lakini napiga kazi wangu, sasa mimi hawa ni watu tu, umeelewa?
Mm. Mm.
Mimi sasa maisha yangu yanakuwaje? Kwa hiyo ya pili hiyo sikutaka ushauri kabisa.
Mm-hmm.
Naona? Lakini pia kwa sababu ya wanawake walikuwa ni wengi pale, sometimes unajua harassment zinakuwa ziko.
Yeah.
Wanaamua kupiga stori zao, yani hawawazi kama kuna mwanaume hapa, unajua Wanakuja kujishtukia baadaye.
Mm.
Saa nyingine ndio hivyo mnapiga kazi mnafanya nini ile.
Yes.
Lakini pia ukawa kuna maneno maneno mengine na nini, wanajaribu kucollect kwenye kila kitu.
Mm.
Basi nikasema hii mwanangu hapa hapana. Lakini hiyo sikuacha kazi kabisa, nikaacha kazi pale niende kuomba kazi sehemu nyingine. Nikaacha pale nikaenda kuomba kazi sehemu nyingine. Kumbe nilikoenda kuomba kazi ni branch ya pale.
Mm-hmm.
Yaani kule ndio pakubwa, hapa nikatawi.
Mm-hmm. Nakuelewa vizuri.
Na wao walivyoona mimi nimeondoka, kwa hiyo waka submit wazo, bwana sisi tunahitaji mwalimu huko hivi, huyu ameondoka.
Yeah. Yeah.
Umeelewa mwanangu? Kwa hiyo nimeenda kuomba kazi kule, mimi niliyekwenda walivyoniassess kuona huyu huyu ndo anafaa pale.
Mm-hmm.
Unaona? Kwa hiyo wakanikubalia, wakasema basi kesho, ilikuwa Ijumaa, Alhamisi. Wakasema Jumatatu uje uanze kazi.
Naam.
Nimefika asubuhi pale, nikaweka kwenye gari. Mimi nikajua labda nitafanya kazi pale.
Mm.
Nikamwambia twende. Nikaingia kwenye gari pale na watu wengine kama wawili watatu, wakanipeleka huko kazini. Wanaponipeleka kazini ni kule ambako nilikoacha kazi.
Mm. Ulipotoka sasa.
Umeona mwanangu?
Mm-hmm.
Tunapozidi kwenda mbona ni huku huku kwenye akili, nikajua labda inawezekana ni njia tu.
Yeah. Yeah.
Mwanangu geti tukaingia.
Umo.
Labda tunapitia sielewi.
Yes.
Kufika pale watu wakaja kuwapokea pale. Unaona? Na wale wenzangu nawaona pale wakaja. Sasa wale ambao nimeenda nao wakasema mlisema mwalimu na nini kama hivyo, kwa hiyo tumempata kijana huyu.
Huyu hapa. Mm.
Yuko vizuri sana, nafikiri atafanya kazi na ninyi.
Yeah.
Mwanangu. Sasa wale wanaonitazama, kumbuka nimetoa sababu mimi nimeacha kazi naenda kwenye vitu vyangu, nilikuwa nafanya nao kazi.
Yeah.
Umeelewa?
Naam.
Wengine wanacheka tukiangaliana, sisi tunafahamiana, huyu this guy was here, huyu alikuwa hapa, unaona eh?
Mm. Unacheka moyoni yani. Yeah.
Kwa hiyo walipomaliza kunisubmit pale wakaondoka, nikabaki na wale, vicheko vikatawala sana. Tukacheka tukacheka, wakaanza kunihoji, wewe umesema nini, imekuwaje tena?
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo nikakubali kufanya kazi pale, lakini maokoto yakashuka.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kule wakashusha, yani ile kazi ambayo nimeipata kule Wakapunguza mshahara.
Mm.
Maana yake so recruit kama mtu mpya.
Yeah.
Kwa hiyo dau lao mimi nilizika nalo kwa sababu kwanza ilikuwa sio mbali kutoka pale kwenda nyumbani, lakini ni rahisi pia kurudi nyumbani kufanya shughuli zangu. Mimi nikakubaliana na hiyo hela. Kwa hiyo nikaenda kufanya kazi kwenye hiyo hela pale, lakini nikasema bro, hii mimi nachomoa.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya kazi mwaka mmoja ili mkataba uishe. Mkataba ulivyoisha sikutaka kusign in. Lakini kumbuka wakati nimekuja kwenye hii shule hii ambayo nimekuja kufanya kazi nikarudishwa tena pale pale, nimetoka kule nilikofukuzwa mwanzoni.
Mm.
Hao wenzangu wamebaki kule ambao nimeenda nao, tulivyoajiriwa nao mwanzoni, waliotoka tukatoka Arusha pamoja Moshi, tukaja Arusha pamoja.
Mm. Naam.
Kwa hiyo wanafuatilia mwenendo wangu. Wanaiona Geric Media Live, kuna mahali nakwenda.
Mhm.
Wakahisi kama nina ushawishi fulani hivi.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nilivyoacha kazi hiyo ndo standard time hiyo hiyo napigiwa simu.
Mm.
Bwana ji, huku kuna nafasi ya walimu, vipi uko tayari? Ah, umeelewa?
Naam.
Mimi nikamuuliza hiyo kazi ni full time ama ni itakuwa ya muda? Kwa sababu kiukweli saa hizi sitaki kazi ya kunibana yani. Nataka nifanye vitu vyangu lakini na hela nazitaka.
Mhm.
Unaona? Ndo huyo mwanamke ambaye nimekwambia alikuwa mke wa rafiki yangu Jovi.
Okay.
Unaona? Akanipigia simu na yeye wakati huo shule ile ishakuwa kubwa, ashakuwa na tawi Arusha na hapa Babati.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa yuko hapa Babati kama mkuu wa shule.
Okay.
Lakini English media.
Oh.
Unaona?
Mm.
Deborah pale walikuwa wamepachukua pale. Kwa hiyo akanieleza vizuri jinsi ilivyo, nikamwambia Shem, kama iko hivyo kwamba inawezekana nikapata time ya mimi kufanya vitu vyangu.
Mm.
No problem. Take me in.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nikapata kazi ya kuja huku, lakini mimi sikutaka kukaa. Kwa hiyo nilikuwa nakuja huku Jumatatu, amini Jumapili,
Mm. Jumapili usiku.
Alhamisi narudi Arusha.
Unarudi.
Kwa sababu Arusha pia nilikuwa nimeshatengeneza nafasi, unaenda kwenye maklabu na nini kwa ajili ya kufanya fanya vishughuli shughuli vidogo dogo upate maokoto. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa sababu ya mimi kuja Babati hapa. Nilikuja kikazi.
Mhm.
Baada ya muda kufanya kazi ya walimu nikatolewa nikaingia kwenye kitengo kingine cha marketing manager, ndio shughuli zikaendelea pale.
Mm.
Yaani ndio ilikuwa njia yangu ya mimi kuwa hapa Babati.
Okay. Okay.
Yeah.
Tukukumbushe pia mtazamaji ambaye unaitutazama hapa tulipo ni Kelly Classic. Wea, kuna nguo nzuri sana na nikukumbushe tu kwamba kuna punguzo la bei. Ukifika hapa unaweza kujipatia nguo safi kabisa, upendeze kama ambavyo sisi tulivyoweza kupendeza. Na hapa tupo Babati mjini. Kelly Classic ipo katika barabara ya Eagle Hospital. Hapa ndipo ambapo Kelly Classic kuna viatu vya kutosha, lakini pia kuna pull neck, kuna t-shirt na kuna pensi kama ambavyo leo DJ Geric nimempa pensi hii hapa kama ambavyo mnavyoitazama. Ni mtu anapenda sana mapensi. Kwa hiyo hata wewe ambaye unaipenda pensi basi unakaribisha sana hapa ili uweze kufurahia mzigo upo wa kutosha sana. Sawa, turudi hapa. Kuacha kazi na kutafuta kazi. Wapi kuna kazi katika safari yako yote ambayo ulipoanza mpaka hapa ambapo ulipofika, unaacha unaenda huku, unaomba unaacha huku, wapi kuna kazi?
Kazi kwenye kutafuta au kwenye kuifanya kazi?
Kwenye kuacha kazi ama kutafuta kazi, wapi kuna kazi?
Kuacha ni rahisi.
Mm.
Yaani kuacha si simple bro.
Okay.
Si unaamua bwana, mimi sitaki kuwa hapa.
Mm. Mbona mi siwezi?
Hiyo ni rahisi.
Mm. Yeah.
Kuacha ni rahisi. Si unaamua tu.
Yeah, okay. Yes.
Kwa sababu hiyo hamuhitaji mtu mwingine akufanyie maamuzi, ni unaamua wewe.
Mm. Mm-hmm.
Kama ambavyo unaamua sasa, naomba niamua kuanza kutafuta kazi.
Yeah.
Sasa unavyoamua kutafuta kazi, inabidi hapo neema itokee, mtu pia aamue kuhusiana na wazo lako uliloamua la kutafuta kazi, akubali kukupa kazi.
Yeah. Mm.
Lakini swala la kuacha, mbona ni simple tu.
Yeah.
Na uzuri kazi za mikataba hizi zimesema kabisa.
Okay. Mm.
Mikataba mingi, kwa mfano mimi nimefanya kazi sehemu zaidi ya tuseme 3 4.
Mm.
Sawa, mkataba wote lazima uwe na how this contract will be terminated, namna ya kuvunja mkataba.
Yeah. Yes.
Ikitokea mimi sikutaki tena kama mfanyakazi wangu, nafanya nini?
Mm-hmm. Naam.
Ikitokea mfanyakazi hataki kuwa kwenye taasisi yako, anatakiwa afanye nini? Ni rahisi sana kuacha kazi.
Okay.
Lakini kupata kazi kwangu sasa haikuwa ngumu tena, kwa sababu tayari nimeshafanya kazi na hawa, lakini pia zile trainings ambazo zilikuwa tunazipata pale kwenye hizo kazi zimeshatujenga namna ya kujiuza mwenyewe, mafunzo ya kujimarket pia, kumarket taasisi, lakini humu humu ndo unapata mbinu za mimi najipelekaje mbele.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo haikuwa shida, lakini pia kazi yangu ambayo mimi nilikuwa naitafuta kama hiyo, kuwa unique mwanaume, alafu kumkuta mwanaume anaweza kufanya kazi ya daycare, kulea watoto, ilikuwa pia hiyo inanipa credit kuona like mwanaume.
Mm-hmm. Yeah. Yes. Uh-huh.
Unajua watu wamezoea kuona malezi ya watoto yanafanywa na wamama.
No, mama, yes.
Unaona eh?
Mm.
Kwa hiyo malezi ya watoto kufanywa na wamama, wamama wanapata sana hiyo nafasi zaidi.
Mm.
Lakini like having a man anakuja kudili na watoto ilikuwa ni kitu kinashangaza kidogo.
Yeah.
Hata wakati nafanya kazi, wazungu walivyokuja Kuona huyu ndo mhudumu.
Mm.
Watu wana yeah, will you make it? Alafu baadaye unakuja kuona kazi unafanya. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa inanipa credit zaidi na kupata kazi kwa urahisi hivyo, yeah. Lakini kazi nyingine kama hiyo unaona tayari watu wanakufahamu, kwa hiyo you don't sweat, people are just calling.
Yeah.
Yeah.
Sasa
Lakini kiufupi kutafuta kazi ni kitu kigumu sana, yeah.
okay. Sawa, kutokana na mtazamo pia.
Yeah, kweli kabisa.
Sasa hivi tuna baadhi ya vifaa ambavyo tunaweza tukasimama mbele za watu tukaambia tunavyo.
Sio vifaa tu.
Mm.
Yeah, tuna profile tuseme, tuna kazi za watu ambazo watu wametuamini tumezifanya.
Yeah. Yeah. Mm.
Tuna ofisi, kwa sababu kipindi cha nyuma chote hicho, kwa mfano wakati niko Arusha, hata nilivyokuja hapa Babati, mimi nilikuwa naweza kufanya interview na mtu yuko Dar, lakini kwa simu.
Mm. Mm. Okay.
Na ndio hiyo sasa strategy ya kujimarket.
Mm.
Wasanii hawa wa Dar ambao ni upcoming ndio wanajitafuta nao. Unajua kila mtu anakuwa na mnyonge wake, kwa hiyo hawajui wewe una nini, lakini wewe unawaaminisha these things are possible.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo unaunga simu na rekodi, tunafanya kwenye simu, ni magetoni yani ndani, unaona chumba hapa godoro la kulala hapa, majagi ya kuogea, unaona hapa everything kiko, kila kitu huko humo ndani.
Mm. Mtungi wa gesi uko hapa.
Alafu unajua nyumba za kupanga zile, unaona. Kwa hiyo haina sound proof, haina nini, kila kitu kinafanyika mle ndani. Kulikuwa kuna mama anakaa hapo mlangoni kwangu, anakuja kukutana siku ya vikoba na vikoba vyao. Kwa hiyo ilikuwa inakuwaga kazi ngumu sana kufanya shughuli zangu wako pale.
Mm. Yeah.
Mimi niko ndani, wako nje, lakini ile courage ya kusema na rekodi DJ J kina nini na nini, unajua zile.
Yeah.
Ilikuwa inanikata sana, lakini kutokea pale tumefanya hivyo vitu, Mungu ametubless. Sasa hivi tunasema okay, njoo Geric Media Live, njoo ofisini, unaona, na mtu anaweza akaja visual kama hivi ambavyo tunaonekana kutoka kwenye sauti, watu hawakuoni lakini wanakuamini sasa hivi. Yo man, we got the thing out.
Yeah. Ni kweli.
Yeah.
Tumezungumza mambo mengi, lakini pia wazazi, turudi kwanza kwa wazazi, maana wapo baadhi ya wazazi ambao hawaamini ndoto ama malengo ya mtoto ama kijana wao.
Yeah.
Wazazi walikuwa wanakusapoti kwa asilimia ngapi? Wapo wanaokunja wakasema hapana, mimi sitaki bwana, nataka ukasomee ualimu. Lakini tuzungumze hapa.
Yeah. Yani mi kwa wazazi hiyo hamna kabisa, kwa sababu kwanza mi mzee wangu mwenyewe kwanza alikuwa anataka vitu ambavyo anaviamini, yani mtoto wake labda asome afanikiwe navyo.
Mm.
Kwanza udaktari, pili mambo ya uhasibu, pesa pesa hizi, umeona, au uwe mwanasheria, ndio vitu alikuwa anapenda sana.
Yes. Mm. Mm.
Lakini passion yangu mimi haikuwa huko. Na ilifika kipindi wakati sasa ndio nimemaliza chuo, nikapata hiyo kazi Moshi hiyo nakwambia.
Mm.
Ilikuwa ngumu sana kumwambia na kuamini kama mimi niko kule. Kwa sababu nilivyopata hiyo kazi nilipiga tu simu nikamwambia 1 2 3 na nini. Kumbuka hapo tushatafuta kazi tumekosa mimi na yeye pia.
Mm.
Akasema oh, unataka kubaki kwa Wachaga kule, utakuwa umeoa kule.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kumwambia kwenye simu nikaona haiwi sawa, kwa sababu nishaongea naye mara nyingi, kutumia pia mama na nini, mzee haelewi. Kwa hiyo ilinibidi kuuza baadhi ya vitu vyangu. Wakati niko chuo mimi sikuwa nakaa chuo, nilikuwa nakaa nje, kwa nina ghetto na vitu mle ndani.
Mm.
Nilibidi niuze. Kumbuka wakati tuko kule hatupati mishahara kama mishahara. Wakati nimepata hiyo kazi ile miezi 3 tunapata zile training pale. Kwa hiyo ilibidi niuze vile vitu vyangu, nilichobakiza nacho ni laptop tu na simu yangu. Sikuuza hicho kitu. Ili niende nyumbani nipate nauli ya kwenda nyumbani niongee na mzee. Kwa hiyo nikaenda nikaongea naye. Nilivyokuwa nazungumza naye nilihisi kama tumeelewana, tuko fresh. Lakini nilivyomwaga asubuhi sasa mzee, mimi kama nilivyosema ndo naondoka. Ugomvi ukaanza tena pale pale, nikaona mimi haitakuwa shida hiyo, kwa sababu nimeshakwambia na nimeshasema na mimi lazima nifuate hicho kitu. Nikaondoka, lakini nikaenda kumconvince tukiwa kwenye simu kule kule. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana. Na sometimes vitisho, unajua zile, wewe sio mwanangu tena, unajua wazazi eh. Ikawa ni hivyo, yani kwa kuna kaugomvi fulani hapo kaendelea kuexist miaka na miaka fulani hivi.
Mm.
Na ilifika kipindi, sikumbuki ni mwaka gani, lakini niliwahi kupitisha mwaka mzima siongei na mzee wangu. Yaani naongea na watu wengine, ukimpigia simu apokei, umeelewa?
Mm. No.
Ukimtumia message ajibu, na yeye hakutafuti.
Yeah.
Ila yeye anawauliza vipi?
Anaendeleaje?
Anawauliza yeye mama labda dogo zangu, anawauliza. Kwa hiyo mzee yeye alikuwa anataka mimi nikae naye karibu karibu, sio kwenye mambo ninayofanya.
Mm-hmm.
Kwa hiyo support, ukiniambia kuhusu support hamna kabisa. Hata kumuomba, mimi mzee wangu yuko vizuri.
Mm.
Sio vizuri kiivo, lakini ni mtu ambaye anaweza angeza kusupport baadhi ya vitu, kwa mfano shule, kunisomesha, sio hela nyingi.
Yeah.
Basi nimeshaanza kupiga hatua, kukupa shilingi fulani, kuboresha huduma na vitu kama hivyo. Sio shida, lakini sio mtu wa hivyo. Kwa support kusema kwa wazazi hamna. Mama zangu wao wana depend kwa baba, kwa hiyo siwezi kuwalaumu kwa chochote kile. Kwa hiyo hamna kitu cha support kama hicho kwa wazazi.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa. Tuje sasa hivi hapa tulipo. Tunaingiza pesa.
Kwa sasa Sio kihivo, maana ukisema watu kusema unaingiza pesa watu wanaweza kaichukua hiyo.
Okay.
Jamaa na hela, mimi sina hela.
Okay.
Lakini kwa sasa ni kwamba wazo langu na ndoto yangu ina exist, ipo, iko kidogo hatua fulani na watu wanaisupport, tuseme hivyo. Yeah, watu wanaisupport, eza wanachangia, wachangii, tuseme wanaisupport.
Okay. Okay.
Yeah.
Geric Media Live baada ya miaka miwili kuanzia mwaka huu ambapo tupo hapa, unaona nini?
Sasa hiyo itategemea na jinsi mambo yatakavyokuwa hapo, kwa sababu mpaka hivi tulivyo hapa Geric Media Live tumeanza kuipambania kuanzia 2016, lakini rasmi 2017 baada ya kuwa sasa nimeandaa mpango kazi, maswala vitu gani nitatakiwa kuvifanya ili mimi niweze kwenda kule huko ambako nakutaka kutafuta kazi, kumanage hela, unaona.
Okay. Naam.
Lakini unavyokuwa unapanga vitu haviwi moja kwa moja jinsi ambavyo umepanga. Kuna vitu vingine haviendi, inabidi uvisubirie. Kuna vitu vingine vinatokea basi vinakuboost. Kwa hiyo inategemea na mipango uliyopanga na vitu ulivyofanya vimetiki kwa namna gani. Kwa mfano mimi kipindi hicho mpaka tunavyokwenda hivi, mi plan yangu ni mpaka 2030 niwe na vitu vina exist katika uhalisia. Umeona?
Yeah.
Yani Geric Media Live tunaiona, radio inasikika, kama yani unafungulia nyumbani, sio sasa hivi kama inayofanya kazi mtandaoni.
Naam.
Kwa hiyo ukiangalia kutokea 2016 au 17 mpaka leo hii ni miaka fulani imekatika, ambayo pia huwezi singeweza kutabiri kwamba kesho itakuwa hivi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni ngumu sana kujua kesho itakuwa vipi. Lakini itakuwa of course, nafikiri itakuwa sehemu nzuri zaidi, labda zaidi ya hapa. Yes.
Wapo waliopita Geric Media Live mpaka sasa hivi unawakumbuka ni wangapi waliopita tu pale
Kupita kwa namna gani?
kuja kufanya kazi na wewe?
Mwanangu, hicho ni kitu ambacho kwanza kinani disappoint sana. Kama nilivyosema, mimi uandishi wa habari niliacha. Sikusoma kumaliza.
Yeah.
Na nilikuwa naamini nikisoma uandishi wa habari nakuwa ni kwanza nafanya kazi yenyewe, lakini pia nafanya kazi ya kwangu ambayo naweza kuimanage na kuiassess kwa namna kwa ukaribu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa sijasoma sasa kuwatafuta sasa watu ambao wamesoma ili wafanye hii kazi tuwe valid.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ndo mambo ya usajili umefanya, kila kitu kiko vizuri, serikali yani haikusumbui kwamba umesajili kufanya shughuli sawa, lakini wanaoifanya wako wapi? Kwa hiyo nimehangaika sana kutafuta watu, yani unajua zile bwana njoo tufanye hivi, wazo liko hivi na nini, kila kitu kiko sawa, vitendea kazi vipo, tutaangalia tufanyeje. Watu wakija pengine kwa sababu ya ni padogo, hapajakuwa labda, au watu wanatamani kufanya kazi kwenye taasisi ambazo zimesha kuwa kubwa labda ili watengeneze majina zaidi kwa wepesi.
Yeah.
Sijafanikiwa kupata mtu ambaye tumefanya kazi like miezi miwili, miaka mitatu, no. Ni yule mtu wengine kabisa umemlipia nauli, ametoka huko alikotoka, amekubaliana aje acheki, mzungumze na nini, mnakubaliana. Sasa kama ambavyo nimesema, mimi nimekuwa kwenye kufata taratibu kuanzia kipindi hicho, sasa nasema hivi. Sasa ukimpa mtu bwana tusaini mkataba, hata kama ndio tumekubaliana tutalipana hela kidogo hii tumekubaliana, lakini tusaini mkataba.
Yeah.
Yaani tuwe na kakitu ka kutuongoza mimi na wewe. Hivi ikitokea mimi nimekukosea, wewe utajiteteaje?
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Ikitokea wewe umeenda kinyume na utaratibu wetu ambao tumewekeana kwa mdomo, mimi nawezaje kuku alert bana, hapa tulisema hivi na hivi, si ndio? Lakini pia tunadili na mambo ya maokoto. Kitokea mimi sijakupa hela zako, wewe utawezaje? Kwa hiyo mtu akiona mkataba watu wanahisi labda ni kitu fulani cha kukufunga.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanaingia chocho. Lakini nimeweza kupata watu ambao wanataka kujitolea kufanya hizi, kwa sababu watu wana vipaji, wanatamani kuonesha talenti zao pia kupitia hizi platform ambazo sasa zimeshafanikiwa kuwepo. Lakini unakuta sasa na wewe hujawiwa kuwa nao, kwa sababu ukiangalia, ukimwasesi mwingine ni mlevi, unaona. Ambia mimi nikija hapa mwanangu, ukimcheki akiwa hajalewa, akipiga punch, akipiga nini content ni mtu.
Ni mtu. Yeah.
Lakini ukifuatilia nyendo zake muda mwingi yuko kwenye tungi.
Oh, yeah.
Sio mtu unaweza ukamwamini ukasema nitamwacha hapa, nitamkuta salama au vitu nitavikuta salama. Wako wengi, wako wengi. Yeah, na nimeumia sana, ikafika time nikasema sasa bro, mimi sitafuti mtu yoyote tena, nitafanya kazi mwenyewe. Na ndio maana content nyingi utaona mimi na shoot mwenyewe, na edit mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo ni one man at some point.
Okay.
Lakini kwa kipindi hiki at least kuna hiyo upepo, Mungu ana bless watu sasa ambao ni trustive wanakuja, ambao sasa ndo tunafanya nao kazi kwa sasa.
Okay.
Yes.
Naam.
Yeah.
Sawa. Tukija Geric Media Live, tusinywe tungi ili tuwe familia ya Geric Media.
Yeah. Hapana.
Okay.
Si tungi inaweza ikawa ni starehe ya mtu, ni maisha ya mtu.
Yeah.
Lakini tungi nalo lizungumzia ni lile ambalo mtu hajali balance. Yani ni Kazi zetu hizi zinahitaji kichwa kiwe kiko smart.
Yeah.
By the way, mimi pia niliwahi kunywa pombe kali sana wakati niko Arusha, na ndo hizo hizo mambo ya mzee kutochangia kufanya nini. Mzee ananisema sana mimi niko kwenye wanawake, niko kwenye uhuni mjini huku, unajua? Na kunywa pombe. Ile ilikuja ikanichukua wakati mwingine nasema sasa mzee kama mimi sinywi sifanyi hivyo vitu, alafu anasema si bora sasa nifanye ili iwe ni kweli.
Niyo ni kweli.
Kwa hiyo mimi nikaanza kunywa pombe, unajua? Alafu huko club labda na nini, mtu anakupigia simu, bwana nataka kesho posta labda na nini na nini na nini, si unajua zile. Mnakubaliana pale ukiwa bado ziko fresh. Ukiamka ushalewa hukumbuki chochote.
Yeah.
Anakuja kukupigia tena, vipi kazi yangu? Unasema ah, kazi yako ipi tena?
Ipi? Mimi na wewe tulikutana wapi tukazungumza?
Unaona hiyo kitu? Kwa hiyo nikaona hiyo inakuja kunipoteza, alafu mimi najaribu, mimi wala sio simkomoi mzee.
Yes. Okay.
Tungi kama mtu anakunywa anywe, lakini ajibalansie muda wa kazi, auheshimu, afanye taratibu zake fresh, aende kwenye style zake baadaye. Kazi yetu inahitaji umakini sana. Ushoot, uedit, udiri na content caption ambayo mtu akisoma baadaye anaona kweli hiki ni kitu, si ndio? Sasa ukiwa umelewa utaandika nini brother?
Yeah.
Ukiwa umelewa utashikaje hivi vifaa? Ukiwa umelewa sitafika mahali inawezekana ukawa unaona naweza kauza hii mic nikapata hela ya kunywa. Au ndo watu unaowazungumzia, yani wao ni tungi full time yani. Ukimuonesha tu hii baa hii hapa yuko mle ndani. Kwa mfano sitamtaja jina. Nilipata washikaji, unaona, wafikiri ukiangalia kwenye content zingine ambazo zimetangulia utaona kuna mtu anaitwa B-Boy na mwingine anaitwa CD4, Charles CD4, wanajiita hivyo hao. Unaona? Wale washikaji niliwapenda mwanangu, yani tukaivana kinoma na wako vizuri. Lakini kwa sababu mimi sasa inabidi nijigawe, nikacheki maokoto sehemu nyingine ya kuja kuinvest hapa. Nikaambia ninyi nitakiwa sasa tusaidiane tupate mtu ambaye atakaa kwenye upande wa kamera. Unaona? Charles yuko vizuri kwenye content za sports and entertainment, mambo ya michezo, mpira na nini, magemu haya. Alafu Bibo yeye yuko vizuri kwenye masuala ya muziki, movies and whatever. Unyama sana mwanangu, ukicheck content zao hadi leo wewe mwenyewe utapiga saluti, ni wana fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kutafuta mtu wa kamera wakanitafutia mshikaji mmoja. Yule mshikaji huyo ndo wakamleta pale, tukazungumza, tukakubaliana fresh. Nimetoka ofisini siku moja asubuhi, napita hapo Olympic.
Naam.
Ah, mwanangu ananiita, yuko resi kinoma, yani unaelewa? Ananiambia mwanangu, niwezeshe basi mwanangu nikafanye jambo huko ndani. Mimi pale sikumsema chochote, nikachukua buku mbili nikampa, ndo nilikuwa nayo pale. Unaona? Na hapo kumbuka hatujaingia ile makubaliano rasmi, alikuja akaona, kwa sababu unajua watu hawaamini kama hivi vitu vipo na nini.
Yeah.
Wakaja ofisini wakaona mzigo huko pale, mashine ziko pale na anapenda DJ. Unaona? Tukamwelekeza namna ambayo tunafanya pale, tukasema basi ndio hiyo mambo ya mikataba. Basi mtakuja tu namalizia document niandae, alafu tutakuja tu sign. Tulikuwa tujasign kabisa, tujakubaliana.
Yeah.
Ndio nikamkuta kwenye hayo mazingira, nikampa. Nilivyoondoka pale kama nusu saa mbele tena ananipigia simu. Umeelewa? Haya, zikapita siku kama kadhaa hivi pale uwanjani stendi ya zamani pale kwa kuna tamasha fulani. Ananipigia simu ananiambia mimi nafundisha ma DJ, unaona? Kwa nataka mashine uniazime mashine hapa hazitoshi ili tutumie. Nikaona hii sio salama.
Yeah.
Hii sio salama, mashine ya DJ akapeleke nje akafanye nini? Na ananishtua ndio show iko inaendelea kule uwanjani. Kwa hiyo yule mimi nikashindwa kumpa. Siku nyingine tena nikamkuta ni yuko nyanga nyanga, unaelewa, ngaona huyu hamna, hii sio sawa. The Giant pale alikuwa na The Giant pale na yeye yuko pale resi resi. Nikamwambia Bibo mwanangu, nyewe mnaonaje? Akasema da, mwanangu kama mnavyoona ndio hivyo tena. Huu mwamba hawezi kutufaa. Tunaweza tukasema tuna kazi, labda baadaye tumepata kazi. Huu mwamba akilala amelewa na pombe zake mnaona sio za leo tu, labda sio za weekend tu. Unajua kuna watu wanaitumia weekend kujienjoy na kufanya vitu vyao.
Yeah.
Unajua sio za weekend, yani ni kila anapojisikia. Hivi tukipata kazi mnaenda kufanya content mahali, labda mmeamua mnafanya show wapi na nini, huyu atawafaa nani atawashuti? Hamna. Wao wenyewe hawajui kushuti. Umeelewa? Kwa hiyo ni changamoto. Ndio maana nasema pombe ilikuwa ni changamoto, lakini sisemi mtu asinywe pombe.
Yeah.
Ukinywa umezingatia time, umezingatia ratiba, sio mbaya. Hamna mtu anamzuia, uweze kumpangia mtu maisha.
Okay.
Yeah.
Natamani pia tufahamu vitu gani ambavyo huviruhusu katika maisha yako. Marafiki wa namna gani hutaki kabisa wakusogelee kwenye maisha yako?
Kwanza rafiki wa kunikatisha tamaa.
Yeah.
Yani unajua kuna washikaji ambao unakuwa nao around, sawa? Wazo lako wanalijua. Yani wewe hapa basi leo kasema Baba T hapa mimi nataka nijenge gorofa moja kali kuliko magorofa labda yaliyoko hapa. Au nijenge gorofa kama Fulani liloko labda sehemu fulani, au nunue ndinga kali kama ya fulani.
Inawezekana. Aha. Aha.
Alafu akiangalia basi wewe jinsi ulivyo sasa hivi, kipato chako, hiyo gari unayohitaji bro.
Mm.
Anambia blaza mwanangu, hiyo vitu usisemee, tufanye tu vitu vingine, hiyo achana nayo mwanangu, unatudanga.
Unatudanganya.
Hiyo mimi hiyo huyo wa kwanza hapana. Lakini rafiki mwingine ni yule ambaye atataka tutumie, kwa mfano kwamba sasa hivi tutumie muda mwingi sana kula bata, tutumie muda mwingi sana kuzungumza habari za wanawake, unajua zile.
Mhm. Yeah.
Huyo mimi anaweza akawa rafiki yangu, lakini kwenye hizo shughuli zake naweza nisimsupport. Na mwisho wa siku urafiki utaisha kwa sababu wamesha kuwepo kadhaa ambao we are friends, lakini unakuta sasa mipango na akili hazijafanana, mmetemana, yes. Yeah, au sio marafiki ambao naweza nika hang nao nikasema tufanye nini.
Okay.
Yeah, lakini rafiki wa maisha tusaidiane kama kuna changamoto sawa, tuongee fresh tu hivyo fresh. Sio lazima uwe moja kwa moja kwenye shughuli zangu, lakini baadhi ya vitu ambavyo mimi siwezi kuassociate navyo ni kama hivyo. Kwa hiyo hata huyo rafiki hawezi kuwa rafiki yangu.
Yeah. Kuna maswali mawili naomba nikuulize alafu nijibu. Ujanja ama sio ujanja? Kuning'iniza ufunguo wa gari kwenye kiuno chako.
Maelezo hayaruhusiwi.
Ah, ah. Ujanja ama si ujanja?
Ni ujanja.
Okay. Sawa, kumpiga mwanamke. Mbona kwanza umecheka?
Kwenye kwa mfano hiyo ya funguo, unajua kuna tunapokuwa tunakuwa, inawezekana mtu ananingiza funguo kwa sababu ni ndoto yake ya kuwa na gari.
Mm. Okay.
Cha kwanza amehaso sana kuipata ile gari.
Mm. Mm.
Yaani kama mimi leo hii uniambie kutoka, yani kukaa kwenye mic kujipiga picha na mic ni ujanja, sio? Mimi nitakwambia ni ujanja kwa sababu that is what I hustled for.
Yeah.
Umeelewa? Najua nimepita wapi mpaka kufikia hapa. Mtu amehaso kupata kagari kake.
Yeah.
Na ishara ya kuwa na gari ni nini bro? Huwezi kuingia kwenye duka kama hili na gari.
Kuning'iniza kiunoni. Oh, yeah.
Unakuja na funguo.
Oh, yeah.
Huwezi kwenda sehemu ya starehe na gari ukaikalisha pale kwenye kiti.
Mm.
When people they see you with the key, hata kama umeomba bro, wanaona huyu jamaa kaja na gari.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa kama mtu ndoto yake ndio hiyo, watu wanataka wamuone na gari, asininginize, ni ujanja bro.
Oh, yeah. Ah, okay. Kujikuna na ufunguo wa gari.
Ndio hiyo tuna mwendelezo sasa.
Mm.
Inategemea unayejikuna na ufunguo yeye, labda alivyoweka kwenye ruksi hamjaona, ananyanyua, oh bro nayo.
Yeah.
Yeah. Ulisema kumpiga mwanamke.
Kumpiga mwanamke ujanja ama si ujanja?
Ndio maana akasema sasa maelezo labda ungeruhusu.
Mm.
Unajua kumpiga mwanamke
Yeah.
maelezo hayaruhusiwi.
Mm. Hairuhusiwi kabisa.
Sio ujanja.
Sio ujanja.
Yeah.
Kuvaa nguo ya mpenzi wako.
Sasa hayo ni mahaba.
Mm-hmm. Ujanja si ujanja?
Ni mahaba, hayo ni mahaba sasa hiyo.
Mm.
Sasa na anayevaa mara nyingi mimi naonaga wanawake ndo wanavaa za wanaume.
Yeah.
Mwanamume hawezi kuvaa ya mwanamke.
Yeah.
Kwa hiyo ile ni sehemu yao ya kuishi na kwake inampa credit pia, na ni kuonesha namna gani ambayo yeye yuko close na mwenzake na anamjali na anampenda.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunaiwekaje hiyo? Ni ujanja sio ujanja?
Mm. Nikuulize wewe.
Ndio hiyo tunarudi pale.
Uh-huh.
Mimi I just say ni ujanja kwa yule ambaye anafanya akihisi kwake inamlipa, ni ujanja.
Okay.
Yes.
Kuyachukua maisha yako halisi kuyaweka mtandaoni, ujanja si ujanja?
Maisha halisi inategemea na ndio hiyo tunarudi pale kwenye mtu mwenyewe.
Uh.
Unajua kuna watu walitamani kuonekana katika style fulani.
Yes.
Labda mtu amevutiwa na lifestyle ya mtu na yeye anatamani aje kuishi kama hivyo hivyo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Bila kujua labda huyu mtu ni kweli kaeka kila kitu au kuna vingine vimebaki. Sasa mtu mwingine anashindwa kucontrol, anajimaliza. Yeye kwake inaweza ikawa ni ujanja, lakini kwangu mimi sio ujanja.
Okay.
Privacy baadhi ya vitu ni muhimu sana. Yeah.
Kumposti mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii,
Kwangu mimi siwezi kumposti mpenzi wangu wala ndugu yangu yoyote, mimi siwezi kumposti.
ujanja si ujanja? Okay.
Yaani ndugu yangu naye msemea nini?
Naam.
Baba, mama, ndugu zangu wale dogo zangu, bibi, shangazi, wherever, mke wangu, watoto wangu, mimi siwezi.
Yeah. Mm. Okay. Kwa nini?
Yeah, na hii ni kwa sababu gani?
Mm.
Mimi hivi, yani shughuli zangu zinavyokwenda na watu ambao wanaifanya kazi kama ya kwangu hii au jinsi ambavyo mimi naishi kuwa zaidi huko mbele, changamoto zinakuwa nyingi, uadui ni mwingi sana.
Mm.
Kwa hiyo na mtu akitaka ukuweza anashika mali ambako wewe utaumia. Kwa hiyo unaweza kana ukatoa content ambayo mtu yeye hajalizika nayo ili kusudi akuumize wewe, akadili na mke wako, akamteka, akadili na mwanao au ndugu yako yeyote yule.
Mhm. Mhm.
Kwa kwangu mimi ndio maana nasema siwezi kumposti mpenzi wangu, sio kwa ubaya, na anaelewa kama anaweza akawa na demand hivyo vya namna hiyo, naweza nikamkalisha chini na nikamwambia mama, hii kitu nataka, lakini madhara yake kwangu ni hivi na hivi, faida yake ni hivi na hivi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu sio ujanja.
Okay.
Lakini kwa watu ambao kwao imekaa poa, let's do them.
Kufeki maisha.
Hiyo sio ujanja.
Oh, yeah.
Hiyo niko wazi. Sio ujanja hiyo.
Tuzidi kukumbusha wewe ambaye unaendelea kututazama hapa tulipo ni Kelly Classic Wear. Kama unahitaji nguo basi unakaribishwa sana hapa ili uweze kupendeza kama ambavyo mimi nilivyopendeza. Nataka nifahamu kitu kimoja.
Yeah.
Kitu gani ambacho ulishawahi kukinunua kwa bei kubwa sana hasa kwenye nguo zako?
Kwenye nguo. Kunayo kaunda moja hiyo nilipigaga hiyo. Na hiyo kaunda
Yeah. Mm.
ndo tunarudi pale, ni ujanja sio ujanja.
Mm.
Mimi namkubali sana Nyerere.
Oh yeah.
Na ukimfuatilia Nyerere kwa zile picha zake, video zake ambazo mimi nimefanikiwa kuziona, ana nguo zake fulani hivi za vitambaa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona eh? Kwa zile pale ndo, kwa hiyo ilikuwa ni one of my dream, yani ni apie kama Nyerere fulani hivi.
Yeah.
Ehe, na ndio maana ukiona hata hii napenda siwe na kola.
Okay, yes.
Angalia nguo za Nyerere nyingi sana hazina kola, hata zile za kushona kama hizi hazina kola ya kukunja, ni round.
Mm. Yeah. Yeah, yes. Mm.
Unaona? Ni yani ni duara furu mwanzo mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa ni dream yangu kutimiza hicho kitu. Sio kama sasa hivi ambavyo navaa kwamba basi yaishakuwa maisha, lakini mwanzoni ilikuwa ni hiyo.
Mm.
Yeah, nafikiri ndio kitu ambacho nikinunua kwa bei ghali sana.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kujaribu kuwaza kuingia kwenye siasa?
Hapana, siasa viko vitu vile ambavyo naomba sana Mungu asije akaniweka huko.
Ah. Ah.
Masuala ya siasa, lakini pia masuala ya udini sana, yani ile ni vitu naviogopa sana. Lakini ni vitu ambavyo vinasimamia almost mustakabali wa maisha yetu kwa ujumla. Lakini naogopa sana masuala ya siasa. Kwenye siasa kuna mambo mengi bro.
Mm.
Mimi siasa yani like wewe ni mwanachama wa chama fulani labda au umegombea vitu fulani nini, hiyo no.
Okay. Sawa. Naomba nikutikise.
Lakini nimewahi kuwaza na kuishi kama yani nije kuteuliwa labda niwe kama naibu waziri masuala ya sanaa na utamaduni wherever.
Eh. Mhm. Oh, yeah.
Yeah.
Unahisi kuna sehemu kuna pwaya?
Na wish hivyo yani, yes.
Okay.
Yeah. Sio siasa moja kwa moja, lakini naibu waziri unaweza ukateuliwa tu na rais ukapewa hiyo nafasi.
Mm. Mm. Lakini lazima uingie kwenye system.
Sasa ukishateuliwa wewe, manake hujaenda pale kama chama fulani.
Mm.
Na kazi za sanaa hazijakaa kisiasa.
Mhm.
Yani kudili na masuala ya sanaa it's not political issue.
Mhm.
Japokuwa unaweza kuna baadhi ya vitu umesimama au unaongozwa na siasa kwa namna moja au nyingine, lakini sio moja kwa moja.
Okay.
Yes.
Namna gani ambavyo ulivyoweza kufanikiwa kuvipata hivi ambavyo ulivyoweza kuvipata leo hii hapa?